Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Sport Club, basi siku ya jana ametenda kazi yake iliyomleta Bongo kwa kuifunga Simba bao 1-0 kwenye mchezo wa mzunguko wa raundi ya pili uliochezwa uwanja wa Taifa. Bao pekee la ushindi lilifungwa ndani ya dakika 44 kwa mpira wa adhabu uliopigwa na kiungo huyo raia kutokea nchini Ghana na kuzamisha mazima langoni baada ya Aishi Manula kuzidiwa nguvu na mpira huo. Mpaka dakika 90 zinakamilika, Simba ya Meddie Kagere basi ilishindwa kufurukuta mbele ya Yanga waliokuwa wakifanya mashambulizi ya hatari, huku nyota wa mchezo wa Yanga akiwa ni Metacha Mnata ambaye aliokoa michomo ya kutosha kabisa. Kama ulikuwa basi ni mfuatiliaji ambao michomo hiyo ilikuwa ni hatari sana na ilikuwa ikipigwa na Meddie Kagere kutokea Simba Sport Club. Ushindi wa jana uliifanya Yanga kufikisha jumla alama 50 ikiwa imecheza mechi 25, huku Simba ikiwa ina alama 68 ikiwa imecheza mechi 27 za ligi kuu ya Tanzania bara. Ndivyo hivyo basi ilivyokuwa, na mimi niseme tu kongole kwa vilabu vyote viwili kwa kuwa wote walicheza mpira maridhawa kabisa, na kama uliufuatilia hata kupitia runinga yako ama ulikuwa ndani ya viwanja vya Taifa hapa jijini Dar es Salaam, basi utakuwa ulishuhudia na kuona basi ni nini hasa kilitokea kunako uwanja wa Taifa. Mimi niseme mpira ulichezwa zaidi ama mpira ulichezwa mwingi zaidi na klabu ya Simba Sport Club, hivyo ni tuseme tu haikuwa riziki wala haikuwa bahati mbele ya klabu ya Msimbazi. Bahati iliamkia kwa Yanga, uzembe kidogo tu ambao waliuonyesha ama waliweza basi kuchezea klabu ya Simba mara baada ya kucheza vibaya na mwamuzi kutoa adhabu, basi ndicho kitu ambacho kiliwakosti. Pasi na hapo nadhani wangetoka 50-50. Ndivyo tunavyoweza kusema. Lakini Morrison amefunguka yake moyoni, ambaye ni kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa alichokifanya mbele ya Simba ni sehemu ya kitu ambacho anakipenda na imetokana na sapoti ya mashabiki kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Morrison siku ya jana Machi 8 uwanja wa Taifa alizima kelele za mashabiki wa Simba kwa kumtungua Aishi Manula kwa bao moja la mpira wa adhabu uliozama wavuni baada ya kuchezewa rafu na Jonas Gerard Mkude nje kidogo tu ya 18. Morrison amesema nafurahi kufanya kila ambacho nakipenda, kwani tulijiandaa vizuri na kila mchezaji alikuwa tayari kuona tunashinda na ndicho hicho ambacho kimetokea. Shukrani kwa mashabiki kwa sapoti. Yanga basi imefunga Simba mabao 3-2 msimu huu 2019 2020 baada ya ule wa kwanza basi timu hizo kutoshana nguvu kwa kufungana bao 2-2. Lakini mimi wacha nikupeleke kidogo kwa alichokisema kocha wa Simba mara baada ya mchezo huo kumalizika, alafu baada ya hapo mimi nitarejea. Huyo hapo basi ni kocha wa Simba, tukapate kumsikiliza alichokisema mara baada ya mchezo, alafu nitarejea.
The start of the game, they wanted to overpower us, 15 minutes, 20 minutes. Then they went into a very good organization. I think after 20 minutes, we came back in the game, playing our style of game, technical. We started to have more ball possession and created also some chances before halftime. I think at halftime it's 1-0 with a detail. We missed a few chances and they scored a great free kick, a direct free kick, great goal. Second half we tried playing against a well-organized team. In the beginning, not too much or not enough tempo on the ball, but I think in the end we refound our tempo, and the last minutes we created again some chances. Although they had space to counter-attack us with the ball on the post. I think in the end, two different styles of play. I have to I can't complain about the efforts of my boys. They played 90 minutes, they played with their heart, they had all the energy in. But today the difference was a free kick, what makes the 1-0 on the board. Then I have to say my boys are all disappointed, what's normal in a big game. And we all apologize to the fans that we couldn't win today. And we assure that for the future, we will bring everything back on track to keep going.
Yes, kama ambavyo umepata kumsikia Sven Vandenbroeck, kitu ambacho ameweza kukiongea mara baada ya mchezo. Amekubali kweli ni matokeo ambayo imetokea kuyapata na mpira kama ilivyo kawaida, ni mchezo wa wazi, sio kitu cha kujificha. Kwa hivyo kilichotokea kimekwisha kutokea. Wachezaji wake walikuwa na ushirikiano, walicheza vizuri kwa ushirikiano, walicheza kama alivyotaka yeye, ila tu ilikuwa bahati yao wakakutana basi pia na upande wa pili na wenyewe wamejipanga vilivyo. Lakini pia wengi walitamani kusikia nini hasa ameweza kukisema Mohamed Dewji mara baada ya mchezo ule wa jana. Nini hasa amekisema Mohamed Dewji? Acha basi ukapate kukisikiliza alichokisema Mohamed Dewji, huyu hapa, alafu pia nitarejea.
Yanga, Mungu awatangulie.
Unafikiri sasa timu yako ilikosea wapi?
Hapana, hapana, haikukosea, tuache. Nawapongeza Yanga, ndio utani. Nawapongeza, they played good football, God bless them.
Na wako vipi sasa kwa Simba baada ya kuonyesha
Hiyo tutakuja kupanga baadaye, lakini leo nawapongeza Yanga.
Na
Kwani mpira ni vita?
Sio vita.
Si utani?
Na mashabiki wa Simba unawaambia nini baada ya kupoteza leo?
Hiyo tutakaa kwenye bodi tutajadiliana. Asanteni.
Kama ambavyo tumepata kuweza kumsikia Mohamed Dewji ambaye na yeye alikuwa uwanjani kushuhudia dakika 90 za mtanange wa Yanga pamoja na Simba na aliushuhudia mpaka mwisho. Wametoka basi, alikuwa peace na kila mtu, na amesema ndivyo mchezo ulivyokuwa. Amewapa hongera Yanga na amesema basi kama kuna cha kuzungumza bodi itasema kama kuna chochote ambacho watazungumza, ila kwa yeye kwa sasa hivi hawezi kusema chochote. Pia na mimi niendelee kutoa tu pongezi nyingi kwa vilabu vyote viwili. Umepata kumsikia kocha wa Simba, umepata kumsikia Mohamed Dewji. Wacha basi mimi nifunge kwa kuacha na alichokisema basi kocha wa klabu ya Yanga na matambo yote aliyotoa mara baada ya dakika 90 kumalizika, akiwa basi kwa mara ya kwanza tangia apewe usukani huo kutokea kwa kocha Mwinyi Zahera, lakini pia kwa msaidizi wake Mkwasa. Basi alichokifunguka ndicho hichi hapa na kocha nacho, na hii hapa ni Dream Online TV. Endelea kukaa na sisi kwa updates zingine zote kuhusiana na kila kinachoendelea. Cha msingi na cha muhimu, endelea tu kuwa karibu na sisi. Huyu hapo ni Luc Eymael, kocha mkuu wa klabu ya Yanga.
Yes, very happy. By the grace of God, we won today against a very good, good opponent. But I want to congratulate because you cannot have a good game with only one team who is trying to play soccer. You have to be two. And we won against the next champion of Tanzania. But I want to congratulate for the points that they already got before. I know a derby, you have not to play a derby. It's like a final. You have to win the final. You have to win the derby. It's not about how well you played, how many chances you created. We touch also the post. My goalkeeper kept us in the game in the first half by 2-3 brilliant saves in a row. We also missed chances in the first half, open chances with Morrison, also another one with Nchimbi. And okay, Morrison, who was a bit injured, I didn't talk about that before the game. Morrison injured himself alone at the training session the day before the game, 2 days before the game. So it was a bit short in matter of fitness. That's why we didn't see a top Morrison today, but he gave us the 3 points. He helped the team at his manner, I know, at his way, with a wonderful free kick.
For the rest, I knew very well that in the second half they will come, because it's not normal for Simba to lose. It's not normal for anybody in the derby to lose 1-0. So automatically, I know that my opponent will come on us and will open spaces. It's why we regroup behind and we were proceeding in second half by counter-attack. Fortunately, we couldn't kill the game. We hit the post, we missed the last passes and all these things. Yes, finally, like I say, by the grace of God, with the help of God, a bit luck, a bit hard luck on one side, we won this derby after 4 years. I'm very happy for the board, for the sponsor of Yanga that everybody knows, for my players, for the family, also for the fans. It's sure after 4 years without a win against the biggest rival. And I'm also happy for the naysayers, because there are a lot of naysayers in our club and around our club who are talking and saying, this guy will not arrive to do that, this one will not arrive to do the job. So only look to Wikipedia, look the achievements after we talk. But again, I know Sven is certainly and Simba is certainly a bit disappointed. It's normal, but they will win the league. So on one side, they will win the league. We won the derby. We balance a bit the thing. So it's very good for Yanga to have won this derby. For the fans also, the rivalry will be there. But at the end of the day, it's not a war. Eh? It's only a soccer game. Everybody has to keep feet and grounded feet because it's not the war. It's a game, a soccer game. And we saw, I just hope now to go further in the cup, perhaps to win the cup. I don't know. Don't know the next opponent that we will face. And I would like really to finish second of this league. And I hope that in this case, everybody will be happy, because in this case, if Sven stay there, if I stay in Yanga, you will have guys, two good teams to represent Tanzania in Champions League and in Confederation Cup. That's what I wish to my opponent and to my players and also to all the fans and all the people of Tanzania.
Questions?
Coach, congratulations to win this match. What's the comment about your midfield part? Do you think it's a part or the source to win this match?
You think what?
What's the comment about your midfield part? Do you think it's a part to win this match?
I changed a bit my midfield, you see, huh? We put Faisal, Papi, and Aruna. Aruna in position number 10. Normally he play 8. Faisal is a 6, he play 8 last game. It's only his fourth game. I think we knew very well that the tactic of Simba is for the wingers to overload the midfield. Francis Kahata also on the other wing, that Miquissone was playing overloading the midfield. I still my okay, they give us problem, but we resisted well. We defended well. Now, like I said, we proceeded by counter-attack. It's why I asked Nchimbi not to go too high, to make pressure like I'm doing normally. Normally I'm playing high block and putting pressure high. It's not the same opponent that we were facing. It's why I asked the block to drop a bit and Nchimbi to come compact in the block. He wanted also to be substituted, but I couldn't anymore because there was 2-3 different players who had a bit pain or starting to cramp. So that's why I didn't substitute Nchimbi.